Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Tuna neno ambalo linatuongoza kwa siku ya leo tarehe 25, siku ambalo neno ambalo linasema ukumbuke neema yako, ukatili ni dhambi. Ukatili ni dhambi. Na ninaamini una neno, una namna ambavyo unaweza ukaelezea ukatili. Yaani nikikuuliza ukatili ni nini, una namna ambavyo unaweza ukaelezea neno ukatili. Na kwa maana ya kwangu ambayo ninayo mali hapa, naomba usikilize, na ukichanganya na ya kwako ulionayo inaweza kukusaidia. Neno ukatili ni matumizi ya nguvu au mamlaka dhidi ya mwingine yanayoweza kusababisha majeraha, kifo, madhara ya kiakili, kudumaa, kukosa mambo muhimu kwa yule anayetendewa. Hilo ndio neno au maana ambayo nimeiona nije nayo juu ya ukatili, kwamba ni matumizi ya nguvu au mamlaka dhidi ya mtu mwingine yanayoweza kusababisha majeraha, yanaweza yakasababisha kifo, yanaweza yakasababisha madhara ya kiakili, yanaweza yakasababisha mtu mwenyewe au akili za mtu kudumaa, yanaweza yakasababisha mtu kukosa mambo muhimu kwa yule anayetendewa. Lakini baadaye ukirudi kwenye kitabu kile ambacho tumekisoma, Matendo ya Mitume, unaona kabisa kwamba ghafla alivyoingia katika mji wa Yerusalemu, watu wakaenda kumshika, wakamvuta, wakaanza kufanya ukatili dhidi yake. Ni kwa sababu gani? Ni kwa kile alichokuwa akibeba. Ni kwamba alikuwa anaingia afati taratibu, yeye kazi yake ni kuhubiri Injili, kueleza habari njema, kuwasaidia watu, kuwajengea uwezo katika kumjua Yesu, kuwajengea na kuimarisha imani yao, na ukatili ukaanza kupendeka kwake. Lakini ukirudi katika kitabu cha Luka ambacho tumekisoma, Luka mlango wa 20 kuanzia mstari wa 9, tunamuona bwana mmoja ambaye alikuwa na shamba, na ile shamba akalilima, na alipolilima akaamua kuwapangisha wakulima. Na alisafiri, Biblia inasema kwamba alisafiri kwa muda mrefu. Na baada ya kusafiri ikafika kasa kipindi fulani akaamua mtume au atume mtumwa katika wale watu aliokuwa nao. Akamwambia, nenda katika shamba lile, ukutane na wale watu niliowaweka wapangaji katika shamba lile, ukachukue baadhi ya mazao ya mizabibu. Yule mtumwa akaondoka akafika katika ile shamba. Na alipofika katika ile shamba akawaeleza wale wapangaji katika ile eneo, akiwaambia, nimetumwa na Bwana, anataka baadhi katika mazao ya mzabibu. Wale watu wakaanza ukatili dhidi yake yule bwana. Kwa hiyo unaweza ukaona ukatili ukainuka, wale watu wamewekwa na yule bwana mwenye shamba, walilime, walitunze, lakini wakapata chakula cha. Lakini hao watu wanapotumwa, wanapomuona mtu ametumwa kwao akachukue chochote, wanakuwa na roho ya ukatili, wanaanza kumpiga yule bwana. Yule bwana alipopata taarifa zile akamtuma mwingine wa pili. Vivyo hivyo hao bwana, hao watu wakafanya hivyo, wakampiga na wa pili. Akaamua atume mtu wa tatu. Vivyo hivyo wakampiga na kumuua. Yule bwana akajiuliza, kwa nini hii roho ya ukatili? Kwa hiyo akasema, nitamtuma mwanangu mpendwa. Na maana huyo mpendwa alikuwa ni mtu wa tofauti sana, na yamkini yule bwana mwenye shamba alikuwa akimwamini. Akasema, nikimtuma huyu akienda kwao, Biblia anasema kwamba wataogopa. Lakini wale watu hawakuogopa. Wakasema, na walikuwa nao lao jambo, wakasema walipomuona yule bwana wakasema, huyu na tumuue. Kwa sababu gani? Ukienda Luka mlango wa 20 kuanzia mstari wa, unaona maneno hayo kuanzia mstari wa 4 wa 14, nasema, lakini wale wakulima walipomuona walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi. Kumbe isho kubwa, walishatengeneza mazingira. Huyu bwana amewapa kazi, walishatengeneza mazingira, wanataka waue kila kitu na kila uzazi wa yule bwana ili mwisho wa siku waweze kurithi hilo shamba. Wanasema huyu na tumuue kwa sababu ndiye mrithi, na tukishamuua sisi tutarithi lile shamba. Kwa hiyo unaweza ukaona ukatili ambao ulikuwa juu yao. Wamesaidiwa, wamekaa pale, wamekula, maisha yao yanasonga, lakini mwisho wa siku ndani yao, ndani ya mioyo yao wana ukatili. Vivyo hivyo nasi yamkini katika maisha tulionayo kuna ukatili ambao tumekuwa tukiufanya, na kuna aina nyingi za ukatili.
Aina ya kwanza ni ukatili wa kimwili. Aina ya pili ni kisaikolojia, yaani mtu anakuumiza ufahamu wako na akili zako, anakuumiza. Na aina ya tatu ni mtu kutendwa kama ngono, anabakwa, anaumizwa. Tutapita kila mahali. Lakini aina ya nne ni ukatili wa kimila na desturi, mila na desturi zetu. Na aina nyingine ya ukatili ni ukatili wa kiuchumi. Na hayo ndio mambo ambayo tutapita. Lakini ukianza kwa mfano, hakuna mtu ambaye katika vyombo vya habari hawezi kushuhudia. Tunaweza tukaona ukatili ambao unafanyika dhidi ya nchi yetu au katika watu ambao wanaishi katika nchi yetu. Juzi juzi tu, juzi Morogoro umetokea ukatili, wakamuua diwani. Ni ukatili, damu ikamwagika, huyo bwana akapoteza maisha. Ni watu wasiojulikana. Ukatili umejaa katika nchi. Sasa ni nani ukatili kama umejaa katika nchi, damu kama inamwagika kwenye ardhi, na tunajua madhara ya damu ya binadamu inaweza na sisi ikatula. Sasa ukatili unafanyika kwa staili hiyo. Kwa hiyo ukatili wa kimwili anaweza kumsababisha mtu majeraha, unaweza kumsababisha mtu ulemavu na kudumaa, unaweza kusababisha kifo, unaweza kusababisha huzuni, unaweza kusababisha msongo wa mawazo, unaweza kusababisha mtu akashindwa kutimiza malengo yake na majukumu yake. Kwa sababu ya ukatili ambao unaweza ukafanyika dhidi ya mwili, mtu anaweza akashindwa hata kuhudumia familia yake. Watoto wale, angalia watu wanauawa. Watu ukiwa na macho huku, kwa mfano Shinyanga, wanasema ukiwa na macho mekundu unauawa, unapigwa. Ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi, ukatili unafanyika dhidi yao. Haya yote ni ukatili. Na ukatili ni dhambi, na kama ni dhambi lazima mwisho wa siku utatoa hukumu. Na ukisoma katika kitabu kingine, kitabu cha Wafalme wa Samueli wa pili mlango wa 13, tunakutana na bwana mmoja ambaye anaitwa Amnoni na Tamari. Amnoni alikuwa ni kaka yake na Tamari, lakini alimpenda, na kumpenda ni ndugu wa kuzaliwa, lakini alifanya ukatili dhidi yake kwa kumbaka, kwa kumtenda jambo ambalo si taratibu. Na yule dada Tamari alivyotendwa ile jambo aliumia, fahamu zake na akili zake akawa haelewi, mpaka akafika hatua akavua na kulalua vazi lake kwa sababu alitendewa. Kwa hiyo kwenye mfumo wake Tamari alikuwa haoni tena, aliona ameshindwa, akashindwa kujizuia, akamua kulalua na akaona kabisa thamani ya utu wake haipo tena. Na kuna watu wengine pia yamkini tunawaona au tunasikia mtu anamtenda hata mtoto wake aliyemzaa. Na hata kwenye familia unakuta baba anamtenda hata mke wake, anaamua kuacha ndoa yake ile ambayo watu walishuhudia, ile ambayo mchungaji alishuhudia, akala kiapo kwamba nitakulinda, nitakupenda, lakini anaamua kutoka nje ya ndoa na kumwacha mke wake, anaamua kutoka nje ya ndoa na kumwacha mume wake. Huo ni ukatili kwenye familia. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji Mungu atusaidie na atuponye. Lakini ukatili vile vile kuna ukatili wa maneno. Ukatili wa maneno ambao unaweza ukayaachilia mbele ya watu, watu wakaumia. Maneno ya fedhea, maneno ya dharau, maneno ya kukatisha na kutoa siri hadharani. Wengine wananyang'anywa na watoto. Huo ni ukatili ambao tumeshuhudia na upo katika kanisa. Kwa hiyo tunahitaji neema ya Mungu itusaidie ili tutoke katika huo ukatili, na kama ulikuwa unafanya ujue sasa unajipalia mkaa. Lakini asante Yesu kwa sababu ipo nafasi nyingine ya kutengeneza. Wakati mwingine tumetengeneza ukatili kwa maneno yetu. Tumesema maneno mazito kwa wachungaji wetu. Tumesema maneno mazito kwa wake wachungaji. Tumesema maneno mazito kwa viongozi wanaotuongoza, iwe ni kwenye kwaya, kwenye vikundi mbalimbali. Na mwisho wa siku hatuoni kwamba huyu mtu amesimamishwa ni kuhani. Sisi tunachotakiwa ni kumtegemeza na kumuombea ili kusudi ambalo Mungu amekusudia katika kanisa likasimame. Na badala yake tunasema maneno mazito na huduma ya Mungu haisongi. Huo vile vile ni ukatili. Na kama ni ukatili, tunahitaji sasa kuingia kwenye toba na kumuomba Mungu atusamee na aturehemu na atutegemeze tena upya. Kama ulifanya hivyo, ukasema namo jambo lolote lile kwa mchungaji, kwa kiongozi yote yule, kwenye huduma mbalimbali, ujue kwamba ulifanya ukatili. Kwa hiyo unahitaji kutengeneza wewe mwenyewe na unahitaji kumuombea huyo Bwana. Wakati mwingine tumefanya ukatili. Ukatili kwa maana watu wengine, wazazi au baba na familia. Mama anapokuwa mjamzito, Mama anapokuwa mjamzito, tumeanza ukatili bila kujua. Mama anaweza akamuuliza kijana au mke wake, baba anaweza kumuuliza mama, hivi unatamani uzae mtoto gani? Yule baba au mama atamwambia mtoto wa kike. Na mama anaweza akamuuliza baba, unataka nikuletee mtoto wa aina gani? Huyo baba akasema wa kike. Na ikaja kutokea ulimsema wa kike akaja wa kiume, mimba inasikia. Na mtoto ina maana akiwa tumboni anasikia. Na hapo unaanza kutengeneza sura nyingine, unaanza kutengeneza ukatili kwa yule mtoto ambaye ulimtegemea lakini hakuja. Kwa hiyo mtoto anapokuwa tayari anakuwa ameshakosa baadhi ya upendo kutoka kwa baba, na baba bila kujua, asipoingia kwenye toba na kujitakasa na kumtakasa huyu mtoto, inaweza ikawa shida. Ufahamu wake unaweza ukafungwa na akili zake zikafungwa, kwa maana tumesema ulitamka bila kujua. Vile vile, kwa hiyo lazima tuwe makini. Unachotakiwa kufanya katika mazingira kama haya ni kumwambia Mungu katika yote, mtoto yoyote yule atakayekuja, mimi nakushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo kama ulifanya mambo kama haya, aidha baba akakuuliza au mama akakuuliza, ukaweza kutamka maneno haya na bahati mbaya ikaja kutokea isivyo, ujue kuna upendo umeshautengeneza, ujue kuna ukatili umeshatengenezwa ndani ya familia. Lakini watu wengine, kuna watoto ambao tunakaa nao. Watoto hao ni watu wanaotufanyia kazi. Tumekuwa tukiwatenga, tunafanya ukatili bila kujua. Unakuta hata kwenye vyakula, chakula anachokula mtoto wa ndani ni tofauti na cha mtoto wako uliyemzaa. Lakini hujui huyu mtoto yamkini anafanya kazi, lakini anaweza akaa na kuombea. Mfano mzuri ni ule ambao ulifanyika hata kwa Yusufu. Ukatili uliokuwa ukifanyika kwa ndugu zake mpaka wanafika hatua ya kumuuza. Kisa ni ndoto. Wakamuuza, lakini wakuuza mtu aliyemuuza kwamba na mwisho wa siku anaweza akawasaidia. Kwa hiyo ukatili unaweza ukafanyika dhidi ya watoto wako, lakini vile vile unaweza ukatengeneza ukatili kwa kuwatenga na kuwapenda baadhi ya watoto. Unasema mi wavulana ndo nawapenda tu ndani ya familia, au unasema mi nawapenda wasichana tu. Watoto wanapokuwa, mwisho wa siku unatengeneza kizazi kingine cha ukatili ndani ya familia yako, nao kwa sababu walikulia katika tabia zile zile, zinaweza na wenyewe wakaziambukiza kwa watoto wengine. Kwa hiyo ukakuta ukatili ndani ya ukatili, na kizazi cha kwanza, cha pili na cha tatu na cha nne. Usipotambua sasa neema na kuingia kwenye toba na kuomba rehema, Mungu akakusamee ukaombea na watoto hawa, inaweza ikawa shida kwenye familia. Kwa hiyo ukatili unaweza ukaleta mambo mengi sana. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini vile vile ukatili hata kwenye maamuzi. Mtu, familia, baba na mama hawawezi kukaa pamoja wakapanga mambo ya kiuchumi. Yaani kwamba watushirikishane katika mambo ya maendeleo, na kwa sababu ya jinsia wanaamua kuwatenga. Hicho na chenyewe ni ukatili. Lazima baba na mama mkae pamoja, mnie mamoja, mlishaunganishwa kama mwili wa Kristo. Kwa hiyo lazima mipango yote ya maendeleo ya kiuchumi lazima muwe na nia moja. Jina la Bwana Yesu lisifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukatili na yenyewe inaweza ikawa kwa staili hiyo. Lakini pia ukatili wa kiuchumi, kwa maana ni ule unaomnyima mtu fursa za kiuchumi katika nafasi. Lakini watu wengine pia, yamkini unakaa na bosi wako ofisini, au wakati wewe ni bosi yamkini kwenye ofisi, unaweza ukaamua kufanya ukatili dhidi ya watu unaowaongoza. Kwa hiyo kama unawaongoza hivi sivyo, ujue kwamba unafanya ukatili. Lakini vile vile na wewe kama wewe una bosi wako, na bosi anapimwa kwa malengo, lakini hutaki bosi wako afikie katika yale malengo ambayo amepangiwa kwa kupitia wewe, na wewe ukataka kumkwamisha, ujue na huo ni ukatili. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapoongea kwa habari ya ukatili, umekaa kwa staili hiyo. Lakini tunahitaji neema na tunahitaji Mungu atusaidie. Na hatuna namna ambavyo tunaweza kujitoa katika hiyo, ni kuenda mbele za Mungu, kuomba toba, kuomba rehema, ili Mungu akarudishe nafasi na heshima ambayo tulikuwa tumeipoteza kwa kuwachukulia watu wengine. Lakini watu wengine, kwa sababu angalia, huyo bwana tunayemsoma katika kitabu cha Luka alikuwa na nia nzuri sana, akawaachia hao ndugu shamba walime, lakini walichomtenda zidi ya mpaka mtoto wake, zidi ya watu ambao ni watumwa wake. Vivyo hivyo watu wengine tumekuwa tukipokea zawadi. Yamkini ulipokea viatu, yamkini ulipokea nguo, yamkini ulipokea chochote kile ulichopewa, lakini yamkini katika kile ambacho ulipewa kuna roho ambayo ilikuwa imeachiliwa, ambayo zidi yake ilikuwa ni ukatili kwa ajili yako. Usisonge, mwisho wa siku usiolewe, Mwisho wa siku usioe. Wewe unaichukulia tu ni zawadi umekaa nayo, au amekuvalisha pete tu. Kumbe pete hiyo katamka kitu ambacho ni ukatili kwako. Hutamuona mtu mpaka umeingia kwenye toba, umejiombea mwenyewe, umeitakasa hiyo pete, na ndipo macho yako na uso wako ukafunguliwe. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa tunapoongea kwa habari ya ukatili. Yamkini kuna mambo hakuna mtu ambaye hajawahi kutendewa. Lakini mfano mwingine kabisa, watu wengine sisi nadhani ni wachache sana ambao walianza maisha bila kupanga nyumba hizi. Watu mwingine unaweza ukawa kwenye nyumba ya serikali au ukapangishiwa na nyumba na mwenye nyumba, lakini kwa sababu umepangishiwa na umeshindwa kujua kwamba umepewa dhamana ya kutunza mazingira, unaamua kuharibu nyumba ya mtu ambayo mwisho wa siku walikupa na kustiri maisha yako. Unafanya ukatili, unaamua kuharibu kila kitu. Au wakati mwingine unakuja kuhama, umejenga, Mungu amekupa neema, umesema nahamia kwangu, unahakikisha kila kitu, kama ni zile za nani shawa za kuogea unaondoa, kama ni taa, huo ni ukatili na Mungu hapendi. Watu wengine pia vile vile tunatiririsha hata maji taka. Yaani wewe mifumo ya maji taka haiko vizuri, yaani haiko rafiki kwa mazingira ya kwako, unaamua kutiririsha maji machafu kwa ndugu yako, na huo ni ukatili. Haiwezekani maji ambayo unayaoga unaelekeza kwa mtu mwingine, na kama unafanya hivyo unahitaji kutubu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Kama unafanya hivyo unahitaji kutubu kwamba umeshindwa kutunza mazingira. Na kwenye Mwanzo, ukisoma Mwanzo 1:28 tulipewa agizo kuhakikisha tunatunza mazingira. Sasa wewe bila kujua kwamba nimepewa dhamana, unaamua kumtendea mwenzako ukatili. Maji machafu unaelekeza kwake. Hiyo ni ukatili. Na kama ni ukatili, tunahitaji kutoba, kuomba toba, tunahitaji kuomba rehema ili Mungu akatusaidie. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Na kama upo hapa unatiririsha, basi uende ukarekebishe mifumo yako ili Mungu akusaidie. Tukisoma katika kitabu cha Kutoka 12, Kutoka mlango wa 12, wakati tunaingia kwenye kumalizia, Kutoka 12, maneno ya Mungu yanasema hivi. Kutoka 12 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wanyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika siku zile nyumba mtakazokuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, isiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapopiga nchi ya Misri. Nini kitu gani natakiwa kufanya kama mwana wa Mungu? Ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya baada ya kupitia katika maeneo hayo? Kitu cha kwanza, lazima tuingie kwenye toba. Tuingie kwenye toba, tuombe toba, Mungu akaturehemu, Mungu akatusamee, Mungu akatutakase. Lakini lazima tuachilie damu ya Yesu. Na Biblia imesema kabisa atakapoiona hilo damu atashuka na halitatokea atapigwa hata moja. Kwa hiyo katika kila maeneo ambayo yamkini ulimsababisha ukafanya ukatili au ulisababishiwa ukatili, lazima upeleke damu ya Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kama ulipewa chochote kile ambacho unajua dhidi yake kilikuwa na ukatili, lazima uachilie damu ya Yesu. Na wakati mwingine inawezekana ukakalia hata nafasi. Yamkini aliyeingia katika nafasi hiyo alikuwa alifanya kitu kingine ambacho ilikuwa ni uchukizo kwa Mungu, ilikuwa ni ukatili, na hiyo dhambi ikaendelea kukutafuna. Hatuna namna ambavyo tunaweza kujiondoa kwenye hiyo laana ya ukatili, ni kuachilia damu ya Yesu katika kila maeneo, kwenye ufahamu wako, kwenye akili zako, kwenye nafasi yako ya kazi, kwenye biashara zako. Watu wengine wanafanya ukatili, anaamua kupunguza, kugonga gonga mzani ili anayekuja yeye akafaidi. Na muda wote mtu anayefanya ukatili anajiangalia mwenyewe bila kuangalia watu wengine, na mwisho wa siku anamsababishia majeraha huyu mtu ambaye alitakiwa apate faida kutoka kwako. Kwa hiyo Mungu atusaidie, tunatakiwa kuingia kwenye toba na kuachilia damu ya Yesu Kristo ili katusaidie. Lakini cha mwisho cha tatu, jambo lingine la tatu ni kwamba lazima tuombe uponyaji katika maeneo yote ambayo tumefanyiwa ukatili. Na ina maana unapoomba uponyaji kwenye maeneo hayo, unaachilia damu ya Yesu, lakini unatengeneza nafasi tena ya kwako ambayo ilikuwa imepotea. Unatengeneza heshima ya kwako iliyokuwa imepotea. Unatengeneza heshima ya jina lako. Unatengeneza nafasi ya mazingira yako. Lakini mwishoni unatakiwa kuachilia ulinzi.
Namwambia Mungu, nahitaji sasa, nimeshatengeneza, ninaomba nikawe pamoja na wewe kila mahali nitakapokuwa, kila sehemu nitakayokuwa, ninaomba ulinzi wako. Kwa sababu umeshaona ukatili ambao ulifanyika nyuma, na ukaomba toba, ukaomba rehema, ukajitakasa, ukaachilia damu ya Yesu, ukarejesha. Sasa unaporejesha nafasi yako, unaporejesha chochote kile ambacho shetani alikuwa amepandikiza, lazima tuachilie ulinzi. Na mwishoni, kitu ambacho unatakiwa kufanya ili upate faida katika hicho ni kudumu katika kuwaombea watu wengine. Lazima tudumu katika kuwaombea watu wengine. Ukisoma Ayubu mlango wa 42 mstari wa 10. Ayubu mlango wa 42 mstari wa 10 anasema hivi: kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye alikuwa akimpa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Nimesema dumu katika kuwaombea watu wengine. Ni kwa sababu gani? Watu wengine wanaumizwa. Mtu anapokuwa ametendewa ukatili, ufahamu wake umekamatwa, akili zake zimekamatwa. Yaani akili hawezi kuona fursa mahali ambako kuna fursa, lakini hakuna namna ambavyo anaweza akatoka, ni kwa namna ya maombi na kumwombea. Kwa hiyo Ayubu alifanya maombi, aliwaombea rafiki zake, na katika kuwaombea rafiki zake Mungu akamrejeshea zaidi ya yale aliyokuwa nayo. Yamkini umepita katika mazingira kama hayo, we mwenyewe ndio unaweza ukajua. Sasa unatakiwa kubeba dhamana ya kuwaombea watu wengine, ili katika hayo Mungu akusaidie, lakini na hawa wakafunguliwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo dumu katika kuwaombea. Maombi yasiyo ya ubinafsi, waombee. Kuna watu wamekata tamaa baada ya kutendewa au baada ya kufanyiwa ukatili, na lazima tuachilie damu ya Yesu. Na katika kuwaombea tunaombea hata na wachungaji wameumizwa, huduma iende, lakini mwisho wa siku tunataka sisi tupate neno, lakini kwa sababu ya maneno ya mtu mwingine huduma inarudi chini, huduma haisongi, tunaona kanisa linadidimia, hatuwezi kusimama. Kwa hiyo kanisa la Mungu lazima kila mmoja kwa nafasi ya kwako usimame mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe kwa ajili ya kujitegemeza na kujiombea mwenyewe, lakini si kujiombea mwenyewe pia na kuwaombea na wengine. Kwa hiyo tutaimba wimbo, kila mmoja utaingia kwenye maombi yako mwenyewe, na kama ulitenda jambo kama hilo, Mungu akusaidie na Mungu anisaidie na Mungu alisaidie kanisa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.